Bwana Juma Issa Chikoka, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ndugu mkurugenzi mtendaji na katibu tawala wa wilaya, mimi ninayo furaha sana leo kuwa hapa na ninashukuru kwa fursa mlionipa. Nimekuwa na bahati ya kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba, alafu nikahamishiwa wilaya ya Rorya ambapo sijakaa sana, karibia sijamaliza mwaka nadhani. Lakini tumefanya kazi nzuri kwa kipindi kilichopita na hata sasa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kabla ya kuwa mkuu wa wilaya, mimi nilikuwa mtumishi wa umma na mpaka sasa bado ni mtumishi wa umma. Nilitokea Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa sisi tulikuwa tunakimbiza mwenge wa utalii huko. Sasa kutoka kwenye utalii kuja kushughulika na mambo ya ulinzi na usalama kulikuwa ni changamoto kidogo. Kuna mengi ya kujifunza na hata wewe utakuwa na mengi ya kujifunza kwenye jambo hili. Sasa mimi leo nalo jukumu la kukabidhi ofisi na sitakuwa na maneno mengi kwa sababu vimeandikwa kwenye ripoti yetu. Nita highlight baadhi ya mambo muhimu ya kuzingatia, lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa kamati ya ulinzi na usalama ya Rorya tuliofanya nao kazi kwa muda. Tumefanya kazi vizuri sana tukishirikiana na mkurugenzi na watendaji wake. Wilaya hii iko vizuri, iko salama, watu wanaendelea na majukumu yao, na kamati ya ulinzi na usalama wamejitahidi sana kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, na nina imani wataendelea kukupatieni ushirikiano mkubwa.
Nguvu na siha njema mpaka leo tumeweza kusimama hapa na kukabidhiana ofisi rasmi. Lakini la pili, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kuniona, kuniamini na kunipa dhamana ya kukimbiza hichi kijiti katika nafasi ya kuwa wilaya katika wilaya yetu hii ya Rorya. Mimi naamini nafasi hii kama mbio za vijiti, na tunapopata nafasi ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais na sisi kuleta michango yetu katika jamii, kuendelea kutatua changamoto za wananchi, ni jambo kubwa, ni dhamana kubwa ambayo pia tunatakiwa tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maana ya yale yote ambayo makubwa ambayo umeyafanya. Mimi nikushukuru, lakini pia nikupongeze. Nikupongeze kwa sababu ya jitihada zako pale ambapo ulipopewa dhamana, ulipopaendeleza. Na mimi jukumu langu ni moja tu kubwa, ni kuendeleza pale ambapo ulipoishia. Jukumu langu ni kuendelea kusimamia misingi. Jukumu langu ni kuendelea kusimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu langu ni kuendelea kusimamia haki za wananchi wa Rorya. Lakini jukumu langu kubwa ni kuendelea kusimamia na kuratibu maendeleo ya wananchi wa Rorya. Maendeleo yanakuja kwenye sekta zote, kwa maana ya sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu, kilimo, mifugo, lakini kutatua changamoto zote ambazo umezielezea kwa kina hapa kwa muda mfupi, lakini umeelezea mambo mengi ambayo mimi kama mimi jukumu langu ni kuendelea pale ambapo ulipoishia. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa yote makubwa ambayo umeyafanya katika wilaya yetu ya Rorya. Lakini mimi ombi langu ni moja, ombi langu ni moja kwako kwamba nitakuwa sana na kusumbua, kwa maana ili kuendelea kujifunza na kupata uzoefu lazima upate elimu kutoka kwa wale ambao wametangulia mbele yako. Kwa hiyo nitakuwa nakusumbua na nikuombe tu kwamba mheshimiwa, usinichoke, kwa sababu naamini hili ni jukumu letu sote. Maendeleo ya watu wa Rorya yataletwa na wana Rorya wenyewe, lakini sisi jukumu letu ni kuongoza pale ambapo tunapotakiwa kuongoza. Kwa hiyo mimi ni kushukuru na ni ombi langu ni ushirikiano wako, lakini na mimi muda wote, kwa sababu hapa ni nyumbani kwako.
Hapa ni kwako. Kwa hiyo muda wote ambao utakaosema una jambo la kiushauri, una jambo la kusema kwamba jamani, kwa nini kuna hiki tukikiongezea kinaweza kikaongeza tija katika wilaya yetu, milango iko wazi muda wote, masaa 24 na siku 7 za wiki. Mimi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Lakini jambo lingine ni kuona ambapo tunavyoweza kusaidiana katika kuhakikisha kwamba pale ambapo tunapotaka kupiga hatua basi tupige hatua mara mbili mara tatu ya hapo awali. Kwa hiyo tulikuwa tunaja na Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukujalia. Naamini tutaendelea kushirikiana, kuwasiliana, lakini jambo la msingi ni kuona kwamba wewe ni mwana Rorya. Jambo la msingi ni kuona kwamba tunavyoisogeza Rorya yetu mbele kimaendeleo. Asanteni sana na Mungu akubariki binafsi. Shukrani sana.
Anayeondoka kwa namna alivyotushirikisha na kutuongoza kwa kila jambo ambavyo mradi tukawa tumefikia pahala salama. Tunaahidi kwamba ushirikiano huu pia tutampatia DC aliyepo na yeye tuende naye mpaka pale siku atakapofika aweze kuona kwamba tumeweza kumsaidia. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.